Siku ya Jumamosi ni muda huo huo wa saa 9 alasiri mpaka majira ya saa 12 kamili jioni. Lakini kuna huduma ya kuonana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya maombi, maombezi na unabii. Unafika Jumatatu majira ya saa 4 kamili asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini pia Jumatano muda huo huo wa saa 4 kamili asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili jioni, na siku ya Ijumaa ni muda huo huo wa saa 4 kamili asubuhi mpaka majira ya saa 10 kamili jioni. Mimi naitwa Godson Jackson, nipo na watumishi wa Mungu kutoka maskani ya Waaminio, ujumbe wa saa yao. Lakini kumbuka kwamba kipindi ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Kuna mengi ambayo Mungu ataenda kuongea na wewe kwa siku ya leo. Kuna mengi ambayo Mungu ataenda kutenda kwa upande wako siku ya leo. Kama ni mgonjwa, kama una shida mbalimbali, basi sikiliza 92.9 Meja FM. Kuna mengi ambayo Mungu ataenda kuyatenda kupitia maskani ya Waaminio, ujumbe wa saa yao. Na nipo na watumishi wa Mungu washafika hapa studio. Basi niwakaribishe waweze kukuletea kile ambacho wamekuandalia kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana na akubariki.
Amina. Natumaini kwamba mtokapo ni salama na kuna mengi ambayo mmetuandalia kwa siku ya leo, wasikilizaji wa Meja FM, na kuna ambao wataponywa, kuna ambao watabarikiwa, kuna ambao watatendewa miujiza na Mungu atawabariki sana sana.
Amina. Amina. Amina.
Karibu sana.
Amina. Ndugu wateule wa Bwana mnaofuatilia 92.9, Bwana na awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao. Ndugu wateule wa Bwana, mahali popote mlipo mnaotufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Felix Mangosongo, kwa leo hatutakuwa live, lakini Jumamosi ijayo tutakuwa live. Lakini kwa wale ambao mnafuatilia akaunti yetu ya Felix Mangosongo Ministry, kuna ujumbe za Bwana ambazo Mungu ameziachilia huko. Huko ujumbe mashuhuri kabisa wa Yesu ambao ulihubiriwa hapa redioni ambao unaitwa Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wa wakati wote. Lakini pia kuna jumbe nyingine nyingi ambazo Mungu ameziweka kwenye akaunti yetu ya YouTube, Yesu Kristo katika mraba ule ule na tafsiri ile ile una na tafsiri yake, una series 8. Mteule wa Yesu, fuatilia siri moja baada ya nyingine ili kuweza kuyapata mahesabu ya Bwana. Lakini pia kuna ujumbe ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo kwenda kwenye lugha ya roho, wenyewe una series 7. Lakini pia kuna ujumbe Elia anarudi kwa mara yake ya 5, una series 21. Lakini pia kuna ujumbe bendera ya Israeli ndio bendera ile ile ya ufalme wa Mungu, yaani Mungu akiwa pamoja na wateule wake, una series 18. Lakini pia kuna ujumbe Elia na Elisha, ulikuwa ni unabii wa Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5 kwa watu wa mataifa. Lakini pia ziko jumbe mashuhuri za Bwana ambazo zilirekodiwa huko mlimani ni audio, nazo ziko kwenye akaunti yetu ya YouTube. Mteule anakaje katika umbo la mraba katika safu ya wakati wake katika ujumbe wa saa yake. Lakini pia kuna ujumbe mwingine, eneo lako ni lipi, Yesu akukute ili akunyakue. Lakini vile vile kuna ujumbe mwingine, vile vizazi 70 katika mpangilio wa mraba unabaki vile vile tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini pia kuna ujumbe mwingine, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo ndicho kitabu cha wateule wote, yaani vile vizazi 70. Lakini pia kuna ujumbe wa Bwana mashuhuri kabisa, unyakuo utakuwaje, mteule wa Yesu. Fuatilia ujumbe mmoja baada ya ujumbe mwingine ili kuweza kuyapata mahesabu ya ufunuo kuelekea siku za mwisho. Basi kushoto kwangu yuko mchungaji wa maskani ya waaminio ujumbe wa saa yao, mchungaji Daniel Alfred Lema. Karibu uweze kutusalimia.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Kama mlivyotangulia kuambiwa, jina langu ni Mchungaji Daniel Alfred Lema, ni mchungaji katika maskani ya Bwana Waaminio ujumbe wa saa yao iliyoko Kimandolo, Arusha nchini Tanzania, na huduma yetu pia inajulikana kwa jina la Felix Mangosongo Ministry. Na pamoja na sisi pia tumeongozana na watumishi wa Bwana pale maskanini, na wenyewe tunaomba watusalimie kwa dakika moja.
Haleluya.
Amina.
Ndugu waandishi wa habari, nawashukuruni kwa siku ya leo. Yesu yupo, anawapenda, malaika wapo. Kwa hiyo karibuni kwenye maskani, mtamuona Mungu anavyosema ongea na nyinyi. Mungu awabariki.
Amina.
Amina, amina. Kama mlivyoambiwa, karibuni maskanini. Ibada yetu ni kesho saa 3 asubuhi.
Karibu mje muone yale ambayo Bwana anayafunua mojawapo ya siku hizi za mwisho. Na ndugu msikilizaji, nikuambie tu, kama unatamani ama unataka kunyakuliwa Kristo atakaporudi, unaposikia ujumbe huu usiwe mwepesi kuutupia mbali na kuanza kutoa kasoro. Nenda magotini, muulize Bwana Yesu Kristo, hichi ninachokisikia, je, chatoka kwako ama chatoka kwenye mawazo ya mwanadamu? Lile jibu Bwana atakalokupa basi ulifuatilie hilo, kwa maana huu ni ujumbe wa siku za mwisho.
Amina.
Basi ni wakati wa kumkaribisha nabii wa Bwana ndugu Felix Dagobeti Mangosongo, mtumishi wa Bwana.
Amina.
Kabla yangu mimi, hebu ndugu Gaspar tumia dakika 2 kidogo ili uweze kuleta jambo kidogo.
Amina. Ndugu wateule wa Bwana, kama mnavyojua hizi ni siku za mwisho na mwamba mashuhuri Yesu ameachilia ujumbe mashuhuri kabisa kuelekea siku za mwisho, na ndio maana unaona jumbe ambazo haziko kwenye rekodi yoyote ya dunia hii. Mwamba mashuhuri Yesu ameamua kuziachilia kwa sababu muda umekwisha. Wateule wa Yesu mahali popote mlipo, wachungaji, wainjilisti, ndugu wote mahali popote mlipo mnaofuatilia jumbe hizi za Bwana, usitumie akili yako kutafsiri hizi jumbe, usitumie akili yako, piga goti muulize Bwana, kwa sababu ujumbe huu unatoka kwa mfalme Yesu Kristo, hautoki kwa mwanadamu. Na ukitaka kujua hautoki kwa mwanadamu, hakuna mwanadamu yeyote chini ya mbingu hii amewahi kuhubiri jumbe ambazo unazisikia leo zinahubiriwa redioni. Kama mfano ujumbe wa Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wa wakati wote. Ujumbe huu haukuhubiriwa na mwanadamu yeyote chini ya mbingu hii. Kama kuna ujumbe wa kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu, ujumbe huu haujahubiriwa na mwanadamu yeyote chini ya mbingu hii.
Amen.
Yesu Kristo ameamua kuuachilia ili kuelekea siku za mwisho wateule tuweze kuyapata mahesabu. Na ndio maana unaona kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu. Ujumbe huu wa kuinuka kwa Urusi umebeba siri nzito sana. Wateule mnaofuatilia bila shaka mmeona hizi siri ambazo zinaendelea. Ndio maana nawaambia wateule wa Yesu, jumbe hizi sio mwanadamu amekaa chini akatunga. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya ufunuo huu ambao unausikia. Bila shaka ujumbe huu umetoka kwa mwamba mashuhuri Yesu Kristo. Fuatilia jumbe za Bwana, tubu dhambi, geuka, kwa sababu wako wachungaji na wainjilisti, kwa sababu wameenda shuleni kwenye vyuo vya theolojia wanasema huu ni uongo, hawa wanadanganya, wanapotosha. Kama kweli wanapotosha, wewe piga goti muulize Yesu, wanapotosha ama wako sahihi? Alafu pia wateule mnaofuatilia, yako mambo ambayo unaweza ukakutana nao yanakinzana kwamba hawa wanahubiri habari ya Torati. Piga goti muulize Yesu, ni Torati au ni ujumbe wako? Yesu atakupa mahesabu kuelekea moja ya siku za mwisho, na hakika utamwona mwamba mashuhuri Yesu, utajua kabisa Yesu Kristo anazungumza kuelekea siku za mwisho. Mungu na awabariki.
Amen. Amina. Basi ni wakati wa kumkaribisha nabii wa Bwana ndugu Felix Dagobeti Mangosongo, mtumishi wa Bwana, karibu.
Amina, amina. Mungu awabariki. Tunamshukuru mwamba mashuhuri kabisa, Mungu mfunuzi mambo, anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo kuelekea moja ya siku za mwisho, Yesu anaachilia ujumbe kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi. Ni kabla sijaendelea, nitaka kueleza kidogo jumbe hizi ambazo tu Bwana anazileta katika mahesabu yake ni jumbe ambazo haziko kwenye rekodi yote ya ulimwengu, lakini ziko ndani ya Biblia.
Amina.
Mungu alificha mpaka wakati mwisho kwa ajili ya kuleta mambo yake, kwa ajili ya kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu anajua mwisho tangu mwanzo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ndio maana unaona ni michoro ya mahesabu ya kiroho ambayo Bwana aliyachora kupitia lugha zake za maumbo na lugha za ufunuo wa roho kuleta mambo yale yale ambayo yeye aliyazungumza toka zamani katika mahesabu yake ya kiroho. Kwa hiyo unaposikia jumbe hizi haihitaji akili ya cosmology, inahitaji theologos, inahitaji Eloi logos, wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu.
Amina.
Unapaswa kwenda kwa Bwana na kumuuliza kwa nini mambo haya yanahubiriwa sasa katika mahesabu ya kiroho. Kwa hiyo leo tunaendelea na ujumbe wetu ule ule ambao Bwana alitupa katika mahesabu, ambao uko jukwani, ambao bado unatikisa akili za watu, umeelewana vizuri?
Amina. Amen.
Inatikisa akili za wanatheolojia ulimwengu, umeelewana vizuri?
Amina. Amen.
Ujumbe unajulikana kama kuinuka kwa Urusi, nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa Yesu.
Amina.
Sasa tuliona ile Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 15. Sasa leo kuna mambo tunataka kuyagusa kidogo, twende kwa undani wake, mwelewe vizuri. Hata kama hatutayamaliza leo, basi itakwenda katika series nyingine, na ijulikane kwamba leo ni series bila shaka yote ni series ya 13.
Amina.
Umeelewana vizuri?
Amina.
Ili watu waweze kupata mahesabu ya kiroho kuelekea siku hizi za mwisho kabla kuja kwa mambo mashuhuri kabisa ambaye ni Yesu tunazungumza habari zake. Sasa tuliona kwenye Ufunuo ile sura ya 12, tuliona yule mwanamke, mwelewe vizuri, Na tulieleza habari za ule mwanamke, umeelewa vizuri? Lakini pia tukaeleza ishara nyingine ilionekana ile joka, umeelewa vizuri? Ambao leo wanatheolojia wanasema kwamba ile joka ni Ibilisi, alikuwa wapi? Alikuwa mbinguni. Niliwaambia huyo joka ni Russia, ni Urusi. Umeelewa vizuri? Na tutathibitisha kupitia ujumbe huu mashuhuri wa Yesu kwamba Mungu alitumia michoro yake kuweka mahesabu yake kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri? Lakini pia tulisema kabisa ukiangalia kota theluthi ya nyota za mbinguni, na tulisema mkia wa hilo joka ni China. China na Urusi ni taifa moja. Umeelewa vizuri?
Amen.
Yes, China na Urusi ni taifa moja. Sasa leo tunataka kugusa hivyo vichwa saba, umeelewa vizuri? Alafu tutachukua Ufunuo sura ya 12, tutaipeleka Ufunuo 13, kutoka hapa tutaipeleka kwenye Ufunuo sura ya 17, tutaichomoa kwenye Ufunuo sura ya 17, tutaileta kwenye Danieli sura ya 7, tutaileta kwenye Danieli sura ya 8, tutaitoa hapa tutaipeleka Danieli 4, tutaileta Danieli wapi? Sura ya 2. Tupate mahesabu ya kiufunuo ambayo Bwana aliweka kabla kuweka misingi ya ulimwengu, kwamba aliwaza wazo lake kuu lisilokuwa na hitilafu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri? Sasa mtu anaweza kujiuliza kwa nini hawa watu wanahubiri Urusi? Wengine wanaweza kusema yamkini kwamba tunahubiri nini? Tunahubiri siasa. Umeelewa? Huu ni ujumbe wa anwani nyakati inayotaja mambo ambayo hayana budi yataikumba ulimwengu huu kabla kuja kwa Yesu. Ndio maana Russia inainuka kuelekea moja siku za mwisho. Umeelewa?
Amina.
Sasa tunataka kuona leo, tuanze na Ufunuo sura 12, tuanze na lile joka. Umeelewa? Lile joka, umeelewa? Hebu rejea kidogo maandiko, Ufunuo sura 12 tuweze kupata mahesabu ili tuchore mchoro wetu kuelekea kwenye ufunuzi wa vile vichwa saba.
Amina.
Bila shaka ndio.
Amen.
Ndio.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Amina, amina. Amina. Amina, amina. Amina, amina.
Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Amina, amina.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Amina, amina. Amina. Hapo hapo leo hatugusi pembe 10, leo tunataka kugusa hivyo vichwa saba. Umeelewa bwana?
Amina.
Maandiko yanasema kwamba alionekana joka jekundu. Umeelewa vizuri? Na niliwaambia neno sio kila neno lililoandikwa mbinguni kwenye Biblia ni kule Mungu aliko. Umeelewa vizuri? Mbingu ziko tatu, kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Mbingu ya kwanza ni hii inaanza juu ya kichwa chako kwenda kwenye horizon ambayo inaonekana. Umeelewa vizuri? Mbingu ya pili inafuata, umeelewa? Baada ya hapo inafuata mbingu ya tatu. Na hii tulitoa hapa reference kwa watu wanaweza kufuatilia jumbe zetu au series hizi, kwa sababu leo ni series ya 13, maana kuna series ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka hii ya 13. Umeelewa? Kwa hiyo huko ndani utajua kwamba mbinguni Mungu alikuwa anazungumza. Mbinguni iliyozungumzwa ni hii mbingu ya kwanza. Umeelewa vizuri? Ndio maana wanatheolojia wanachukua hilo andiko wanaipeleka kwenye Ezekiel 28, wanasema shetani aliwahi kuwa mwimba kwaya mbingu, wakati hakuna udhibitisho wote kwa Biblia. Ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, maandiko yanathibitisha kwamba mbinguni makazi ni mraba, kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Ukienda Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26 inaeleza makazi ni mraba. Ukienda Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 mpaka 12 makazi nini? Ni ya mraba. Ukienda Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6 makazi ni mraba. Shetani alikaa upande gani? Nauliza wanatheolojia leo. Shetani alikaa upande gani? Bila shaka hawa watu walitumia maandiko kutumia akili ya cosmology.
Amina.
Biblia haikuandikwa kwa akili ya kusoma fizikia na chemistry, wala haikuandikwa kwa njia ya akili ya kusomea management au sayansi fulani.
Amina.
Biblia ni wazo kuu la Mungu linalokuja kwa njia ya ufunuo. Umeelewa vizuri?
Amen.
Na bila shaka lazima liwe hivyo katika mahesabu. Kwa hiyo akitokea nabii yoyote duniani lazima arudi katika misingi ya michoro ambayo Mungu alikuwa ameweka misingi yake. Lazima atamrudisha kule wapi Mungu alikuwa amewaza kabla mambo yote ili kuleta mahesabu ya kiroho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza kitu kingine kabisa. Huyu joka linaonekana jekundu, na niliwaambia taifa la Urusi anwani yake ya kiroho ni nyekundu. Na nyekundu maana yake ni taifa la uharibifu au taifa la mauaji.
Amina.
Ndio maana leo unaona amefanya pale Ukraine, unaona vizuri? Na niliwaambia vita kati ya Urusi na Ukraine ni vita ya kibibilia, imechorwa kwenye Biblia.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Leo tukipata muda, kwa sababu leo kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, tukipata muda tunaweza kugusa. Kama tutakapopata muda basi tutaigusa kwenye series zinazokuja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anasema ile joka ni jekundu, umeelewa vizuri?
Amina.
Na anwani ya mauaji au anwani ya uharibifu, joka la uharibifu.
Amina.
Na niwaambie Mungu azungumze habari ya joka, Mungu anatumia anwani ya maumbo kuficha siri za ufalme. Umeelewa vizuri?
Amina.
Ili Mungu aweze kujua mambo, aweze kudhibitika pale ambapo anapokuja kuleta ufunuo wake, ili watu wote wajue kwamba Yesu ni Mungu anajua mwisho tangu wapi? Tangu mwanzo, bila shaka. Kwa hiyo joka na maandiko yanasema kwamba ana vichwa saba, lakini alikuwa na mkia anakokota theluthi ya nyota za nini? Nyota za mbinguni. Na niwaambia nyota za mbinguni maana yake, umeelewa vizuri? Nyota, theluthi ya nyota za mbinguni, niwaambia China ndio ule mkia wa lile joka ambaye anakokota upande wa mashariki mwa ulimwengu. Umeelewa vizuri?
Maana tunaposema mashariki maana yake ni yale mataifa yote mashariki, mataifa yote ya Kiarabu, mataifa yote ya Irani, mataifa kama Korea Kaskazini, umeelewa vizuri? Mataifa yote ya hata mataifa kama India, umeelewa, Pakistan, umeelewa, ana mikono yake ambayo amempenyeza huko ndani, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana anasema anakokota theluthi ya nyota za mbinguni, maana yake upande wa mashariki, umeelewa vizuri? Mungu anaposema mbinguni, kwa mujibu wa maandiko haya, mbinguni maana yake ni hapa kwenye hii mbingu ya kwanza, umeelewa vizuri? Ni mbingu hii ya kwanza inazungumzwa hapa ulimwenguni. Ndio maana unaona China yule pale na Russia wanainuka sasa, umeelewa vizuri? Kuelekea moja siku za mwisho, kwa sababu ni Biblia ilikuwa imesema habari zake, umeelewa vizuri? Sasa angalia hapa, lazima watu waweze kulipata. Huyu joka ana vichwa saba. Sasa nataka leo tuone hivyo vichwa saba ni vitu gani, umeelewa vizuri?
Amen.
Alafu katika siri zingine tutaenda kwa undani zaidi iweze kupata na hesabu ya kiroho. Sasa kwa vichwa saba vya huyu Ufunuo sura 12, maana yake ni Mungu wakati anayemuinua Nebukadreza mfalme wa Babeli. Umeelewa vizuri?
Ndiyo.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Kama dola ambalo ilitawala ulimwengu. Baada ya Nebukadreza akainuka mtoto wake alijulikana kama, jina lake alijulikana kama Belshaza. Belshaza alifanya makosa makubwa. Moja, kwa sababu baba yake alipokuwa ameivamia Israeli, alipoivamia Yuda, umeelewa vizuri? Ile dola ya Yuda ambayo ni dola ya kusini, kwa wale ambao wanafuatilia, niliwaambia Israeli ilipasuliwa ikatengeneza dola mbili. Ukawa na ufalme wa Israeli na ufalme wa Yuda. Yuda na Benjamini waliunda ufalme upande wa kusini, makao makuu yalikuwa Yerusalemu. Alafu Israeli ilikuwa makabila 10 yalikuwa upande wa kaskazini. Umeelewa wa Israeli sasa ambao makao makuu yao yalikuwa Samaria. Umeelewa vizuri?
Amen.
Sasa kilichotokea wale wa Israeli wale kabila 10 walichukuliwa kwenda utumwani na utawala wa Ashuru wakati ule. Umeelewa vizuri? Alafu hawa wa kusini ambao Yuda na Benjamini walichukuliwa na Nebukadreza, umeelewa, mfalme wa Babeli. Na Nebukadreza alipoivamia Israeli wakati ule, umeelewa vizuri, alichukua vitu vyote vya hekalu pale mjini Yerusalemu na pia akalibomoa lile hekalu. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vile vya heshima vya mfalme mashuhuri ya Yesu, akaenda kuvihifadhi kwenye hazina yake. Sasa wakati Nebukadreza alipokufa, umeelewa vizuri, mtoto wake alichukua madaraka anaitwa Belshaza, umeelewa vizuri? Belshaza alichofanya siku ya sherehe, umeelewa vizuri, akaenda akatoa amri kwenda kuvileta vile vifaa au vile vikombe mashuhuri kabisa vya mfalme, vikombe vya dhahabu vya heshima vya Mungu mkuu mashuhuri Yesu. Kwa hiyo wakati anavichukua vile anavinywa, ndio ikatokea ule mchoro ambao unazungumzwa kwenye Danieli sura 5, umeelewa vizuri? Kitanga kikaandika kwamba ufalme wako mfalme ni umeanguka bila shaka, umeelewa vizuri? Baadaye ya hapo Mungu akaupasua ule ufalme. Yaani Mungu akaipiga ile dola ya Babeli wakati ule. Ikatokea Umedi na Uajemi. Sasa Umedi na Uajemi ilikuwa ni dola ya mpasuko ya Babeli, au inaitwa dola za ghadhabu ya Mungu ya Babeli, kutengeneza dola mbili zilizotokea kuonyesha kwamba Mungu alipasua, umeelewa? Aliushusha upanga juu ya Babeli. Umeelewa vizuri? Sasa baada ya hapo nini kilitokea? Umeelewa vizuri? Baada ya ufalme ule wa Umedi na Uajemi ulipotokea, umeelewa vizuri, katika mahesabu ya kiroho, Mungu akaanza kuhesabu dola za wanadamu duniani. Umeelewa vizuri?
Amen.
Dola ya kwanza iliyoinuka baada ile iliitwa dola ya Uyunani, na dola za Uyunani ziko dola 5 za Kiyunani. Umeelewa vizuri? Nataka hapo watu walipate kidogo. Dola ziko 5 za Kiyunani ziliinuka wakati huo. Dola ya kwanza ilijulikana kama dola ya Macedonia. Umeelewa vizuri? Au unaweza kuita dola ya Ugiriki au dola ya Macedonia. Umeelewa vizuri? Dola ya pili ilipoinuka iliinuka dola ya Teras. Mbona inaitwa Uyunani ya Teras au Teras ya Kiyunani. Umeelewa vizuri? Dola ya tatu iliinuka dola inaitwa Epirus au inaitwa Epirus ya Kiyunani. Umeelewa vizuri? Dola hiyo ni dola tatu. Dola ya nne iliinuka dola ya Misri ya Kiyunani. Umeelewa vizuri hapo? Sizungumzii ile Misri ya Farao, Misri ya Kiyunani. Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Dola ya tano ikainuka dola ya Syria au inaitwa Shamu ya Kiyunani. Hapo unazipata dola ngapi hapa? Dola 5. Umeelewa vizuri hapo? Nataka watu walipate vizuri kwa sababu isikupite katika mahesabu ya kiroho. Kwa hapo unapata dola ngapi? Dola 5 zikainuka. Hizi zinajulikana kama dola za Kiyunani au zinaitwa dola baada ya anguko au baada ya mpasuko wa hasira ya Mungu dhidi ya Babeli kutoka kwenye Umedi na Uajemi. Baada ya hapo Mungu akaanza kuzihesabu dola duniani. Umeelewa vizuri? Dola ya kwanza ya Macedonia, ya pili ya Terasi, ya tatu ya Epirasi, ya nne ikainuka dola ya Misri ya Kiyunani, na ya tano ikainuka dola ya Syria au inaitwa dola ya Shamu ya Kiyunani. Umeelewa vizuri? Dola ya sita iliyoinuka iliitwa dola ya Roma ya kiserikali au inaitwa dola ya Roma tawala nchi. Umeelewa vizuri? Hiyo ilikuwa ni dola ya sita. Dola ya saba ni dola ya Roma ya tawala, inaitwa dola ya Roma tawala imani au inaitwa dola ya Roma ya kidini.
Ambao huyu sasa ndio yule mfalme wa kusini. Umeelewa vizuri? Nataka watu walipata katika mahesabu. Umeelewa vizuri? Sasa huyu joka anaonekana kwenye Ufunuo sura ya 12. Umeelewa vizuri? Maandiko yanasema atakuwa na vichwa saba. Sasa huyu joka huyu, umeelewa vizuri? Ukichukua vichwa hivyo vichwa saba ambavyo vinamtambulisha huyo joka, matokeo ya mwisho utapata kichwa cha nane. Umeelewa vizuri? Kichwa cha ngapi? Cha nane. Yaani yule joka ana vichwa saba. Saba maana ni dola ya Macedonia, umeelewa vizuri, ya kwanza, ya pili ni dola ya Terasi, ya tatu ni dola ya Epirasi, ya nne ni dola ya Misri ya Kiyunani, ya tano ni dola ya Siria ya Kiyunani, ya sita ni dola ya Roma ya kiserikali, na ya saba ni dola ya Roma ya kidini. Sasa ukichukua hiyo, maana hiyo ni nguvu kuu, yani ni ile nguvu yote ya utawala wa Babeli ya Nebukadreza. Maana matokeo ya mwisho utapata kichwa cha nane. Umeelewa vizuri hapa? Unapata ngapi hapo? Kichwa cha nane katika mahesabu ya kiroho. Umepata vizuri? Watu wanisikilize ili waweze kulipata mahesabu ya kiroho kuelekea moja ya siku za mwisho. Umepata? Sasa kwa nini iko hivi? Unaona vizuri? Sasa tunatoka kwenye Ufunuo sura 12 tunakwenda kwenye Ufunuo sura 17. Tunataka kuunganisha mahesabu ili watu waweze kulipata. Ndio ndugu yangu, twende Ufunuo sura 17.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie.
Yes. Amina, amina. Amina. Amina, amina. Sasa hapo hapo huyu kahaba anayetajwa kwenye Ufunuo sura 17, bwana nzuri, huyu mwanamke ambaye anaonekana kwenye Ufunuo sura 17, huyu mwanamke ndio kile kichwa cha saba. Bwana nzuri hapa ni kichwa kile cha saba sasa na Ufunuo sura 12, ambao bila shaka yeye ndio maana ukiangalia dola ile ya kwanza ya Kiyunani ya Macedonia ilitumia nguvu ya Babeli ya Nebukadreza.
Amen.
Bwana nzuri. Alafu dola ya Terasi ilitumia nguvu ya Nebukadreza, bwana au Babeli ya Nebukadreza. Bwana nzuri.
Amen.
Dola ya Epirus ilitumia nguvu ya Nebukadreza. Bwana nzuri. Dola ya Syria ya Misri ya Kiyunani ilitumia nguvu ya Nebukadreza. Bwana nzuri. Na dola ile ya tano ambayo ni ya Syria au ya Shamu ilitumia nguvu ya dola nini? Dola ya Babeli ya Nebukadreza. Dola ya sita ambayo ni dola ya Roma. Roma ya kiserikali ilitumia nguvu ya nani? Ya Babeli ya Nebukadreza. Na yule wa saba ambaye sasa tunazungumza habari ya huyo mwanamke sasa ambaye anaonekana kwenye Ufunuo sura 13, amini 17, mwanzo ndio hii kile kichwa cha saba, mwanzo hapa. Na yeye aliitumia nguvu ya sasa kuelekea moja ya siku za mwisho, hiyo nguvu lazima irudi ndani ya Urusi ili Urusi athibitike. Ndio maana tunapata kitu cha tunapata ule muunganiko vile vichwa saba kutengeneza kichwa hiki kimoja cha yule joka muuaji. Mwana nzuri.
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Yule joka nani? Muuaji, ili watu wapate mahesabu kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri?
Amen.
Tuendelee hapo ili watu waweze kulipata vizuri. Na huyu mwanamke ndio nimewaambia, huyu ndiye yule mfalme wa kusini sasa na Danieli sura 11. Umeelewa vizuri? Na huyu mwanamke ndio kile kichwa cha saba. Umeelewa vizuri hapa? Twende taratibu ndio ndugu yangu.
Njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Amina, amina. Sikiliza, aketie juu ya maji mengi, mwangalie Ufunuo sura 13. Tumesema yule mnyama anatokea kwenye maji mengi. Huyu mwanamke anaonekana anatoka kwenye nini? Maji mengi. Maji mengi niwaambia ni mkusanyiko wa watu wa mataifa kwenye muundo wa kitu kinaitwa dogma. Dogma maana yake ni mfumo wa kiimani au dini inayotengenezwa kuaminisha watu ili mtawala anayetawala dunia, umeelewa vizuri, iwe rahisi kwake kuweza kuitawala dunia kwa njia ya imani.
Amen.
Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Kwa hiyo anasema hapa maandiko yako wazi kabisa hapa ili watu waweze kulipata. Anatoa huyu mwanamke atokae amina kae kwenye maji nini? Hebu endelea ndugu yangu, ndio.
Ndio. Hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
Amina. Juu ya maji mengi ndio.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Na hakika wamezini naye kwa sababu ameshatoka kutangaza ushoga na usagaji na wafalme wengi tayari wameshakubaliana naye. Bwana wazi. Maandiko haya leo yanatimizwa kuelekea moja siku za mwisho.
Amina. Amen.
Ndio ndugu yangu, ndio.
nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Amina.
Kwa mvinyo wa uasherati wake. Mvinyo huo ni nini? Ni mafundisho ya miungu watatu kutoka mwaka 325. Mwanzo kutoka kwenye baraza la Nikea, mwanzo hapa, ambao lilileta mchafuko mkubwa duniani na kuleta mafundisho yasiyotokana na Mungu, na matokeo ya mwisho leo wanatoka na ushoga na usagaji. Mwanzo hawa hapo, twende ndugu yangu, ndio tuweze kulipata katika hesabu.
Amen.
Ndio.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Ndio ndugu yangu. Sasa hapa ndio nataka watu wanipate katika mahesabu, wanipate bwana zuri.
Amen.
Anaonekana huyu mwanamke ambaye tumemwona yeye anatoka kwenye maji mengi, bwana zuri.
Amen.
Wakati huo huyo mwanamke tumemwambia ndio kile kichwa cha saba sasa na Ufunuo sura 12 ambaye alikuwa anatumia nguvu tu ile joka, bwana zuri. Sasa joka anataka mamlaka yake, ndio maana Urusi inainuka leo kuelekea moja siku za mwisho.
Ili aichukue ile mamlaka, mwelewa vizuri, ili lile joka likusanye vile vichwa saba, liwe na kichwa kimoja tu, mwelewa vizuri, kifanye maajabu makubwa ambayo Biblia iliwahi kusema kuelekea moja siku za mwisho, kuwashughulikia wote ambao Mungu atamtumia Urusi kwa ajili ya kuleta ghadhabu au na hasira yake dhidi ya mafundisho na mambo machafu kuelekea moja siku za mwisho. Mwelewa vizuri. Sasa anasema akanichukua katika roho, akaenda wapi?
Amen. Jangwa.
Jangwani. Sasa hapa lazima watu wanielewe. Huyu mwanamke anayetajwa kwenye Ufunuo sura 17 anaonekana amekaa juu ya mnyama mwekundu.
Amen.
Bwana zuri. Huyu mnyama anayezungumzwa hapa ni Urusi.
Amen.
Bado huyu mwanamke Mungu alikuwa anaonyesha kwamba ataendelea kuitumia nguvu yake, lakini kuelekea siku za mwisho. Ndio maana leo ujumbe unatoka kwamba Russia inainuka na huyu mwanamke bila shaka lazima ateketezwe, bwana zuri, ili Urusi ichukue nguvu yake katika mahesabu ya kiroho.
Amen.
Sasa anaonekana hapa, lazima watu wanielewe. Huyu mnyama anaonekana Ufunuo sura 17. Yeye yuko katika nchi, atokee kwenye maji mengi. Bwana zuri hapa. Ufunuo 13 mnyama yule atoka kwenye maji mengi. Lazima watu wanielewe. Niliwaambia maji mengi manake ni dogma, mfumo wa kidini unaotengeneza mfumo fulani wa kimani ambao hutoka na Mungu ili kuweza kuaminisha watu, ili dola inayotawala iweze kutawala kwa urahisi. Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Sasa anaonekana huyu mwanamke amekaa juu ya ule mnyama, na nilisema huyu mnyama anatoka katika nchi, umeelewa vizuri? Na nchi niliwaambia ni muundo wa siasa, mifumo ya kisiasa za ulimwengu. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri? Hebu endelea ndugu yangu ili watu waweze kulipata bila shaka. Ndio.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Amina. Amina, amina. Na huyu mnyama mwekundu nilimwambia ni Russia. Bwana, watu wataipata katika mahesabu, ndio.
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Amina, amina. Angalia huyu mnyama. Huyu mwingine anasema ana vichwa saba na pembe ngapi? 10.
10.
Hatuzungumze leo pembe 10. Bwana zuri, kwa sababu pembe 10 za Ufunuo sura 12, pembe 10 za Ufunuo sura 13 na pembe 10 za Ufunuo sura 17 leo hatutagusa kwenye series leo, tunaangalia hivyo vichwa.
Amen.
Bwana maandiko yanasema huyo mnyama alionekana ana vichwa saba na pembe ngapi?
Amen.
10. Tunataka kuona hivyo vichwa saba katika mahesabu ya kiroho, ndio.
Amen. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Angalia, amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Sasa kibibilia rangi ya zambarau ni rangi ya mauti na rangi nyekundu ni rangi ya nini?
na nyekundu.
Ya hukumu. Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Lazima hii ni prophetic message Mungu aliiweka katika mahesabu. Zambarau ni rangi ya nini?
Mauti.
Ya mauti. Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Ndio maana Yesu wakati anakwenda kusulubiwa, wakati yuko kwenye ile shtaka mbele ya Pilato, maandiko yanasema kwamba alivishwa vazi la zambarau. Zambarau maana yake ni rangi ya nini? Rangi ya mauti au rangi ya kuharibika, rangi ya kufa. Umeelewa vizuri hapo?
Amen.
Alafu nyekundu ni rangi ya nini? Rangi ya hukumu au inaitwa rangi ya uharibifu pia. Umeelewa vizuri? Ndio, endelea ndugu yangu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Na amepambwa kwa dhahabu.
Hapo nataka watu wanielewe hapo. Yule mwanamke kwanza amevaa vazi la zambarau. Zambarau maana yake Mungu alikuwa anatabiri. Kumbuka unabii huu unatoka mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98 wakati Yohana akiwa kwenye kisiwa kiitwacho Patmos. Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Na akiwa kwenye kisiwa cha Patmos, Ufunuo sura 4, Yohana anaenda mbinguni. Umeelewa vizuri hapa? Kwa hiyo hii ni tukio ambalo Yohana yuko kwenye ulimwengu wa roho, yuko kwenye siku ya Bwana katika ufunuo wa roho. Umeelewa vizuri? Anaona matukio yote kabla ya mambo yote. Umeelewa vizuri hapa?
Amen.
Anaona haya matukio, anawaambia katika mahesabu. Akamwona huyo mwanamke kwanza amekaa kwenye mamlaka isiyo yake. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Umeelewa vizuri hapa? Ndio maana Russia inainuka kuelekea moja siku za mwisho.
Amen. Amen.
Amekaa kwenye mamlaka isiyo yake. Umeelewa vizuri? Hiyo mamlaka ni ya Russia na Russia anainuka kuchukua madaraka yake. Umeelewa vizuri hapa?
Amina.
Sasa anasema amevishwa vazi la rangi ya zambarau.
Amen.
Maana yake nini? Mungu alikuwa anatabiri kwamba huyu ataenda kufa. Umeelewa vizuri?
Amen.
Mungu ataangamiza. Na hii nitaieleza kupitia ujumbe huu mashuhuri wa Yesu. Nini kinaenda kuikuta ulimwengu kuelekea moja siku za mwisho?
Amina.
Ama Russia anaenda kufanya ulimwengu huu. Umeelewa vizuri? Kabla kuja kwa Yesu. Ndio ndugu yangu.
Amen. Amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Amina, amina. Amina, amina. Angalia huyu mwanamke amepambwa kwa vito vya nini? Hebu rejea vizuri hapa.
Amepambwa kwa dhahabu
Amepambwa kwa dhahabu namba 1, Na kichwa cha thamani namba ngapi hiyo?
na kito cha thamani
2, Na lulu ngapi hiyo?
na lulu.
3. Hii ni miungu watatu wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Vilifichwa kwa lugha ya maumbo. Umeelewa vizuri?
Amina.
Mungu alificha kwamba huyo mwanamke atakapotokea Tokea na miungu wangapi? Watatu.
Watatu.
Unabii huu unatoka mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98 kwenye kisiwa kiitwacho Patmos, kwenye bahari iliyojulikana kama Aegean nchini Ugiriki.
Amina. Amina.
Yohana anachukuliwa na kwenda mbinguni, anaona tukio hili, anaona dola ya Roma itakuja ulimwenguni. Bwana yule mfalme wa kusini ataleta miungu watatu ambao Biblia kusema habari zake.
Amina. Amen.
Hii hapo iko wazi kabisa.
Amina.
Yesu leo anazungumza ulimwenguni hapa ili watu waweze kujua katika mahesabu ya kiroho.
Amina.
Ndio ndugu yangu, endelea.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Yesu amekuwa na kikombe, mafundisho ya udanganyifu. Bwana
Amen.
Amina.
mifumo yote ya udanganyifu na mafundisho yote ya kikanuni na misingi yote ya udanganyifu. Bwana amejaza kikombe chake na kikombe chake kimefurika, na Bwana kuelekea moja siku za mwisho anathibitisha kwamba hakika kikombe chake kimeshajaa, kimefurika, lazima aondolewe madarakani.
Amen.
Ndio maana Urusi anainuka kuelekea moja siku za mwisho.
Amen.
Ndio.
Amina.
Amen. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Amina, amina. Uasherati wake mojawapo ni ushoga na usagaji, kajaza kwenye kikombe. Bwana nzuri.
Amen.
Miungu watatu kajaza humo. Bwana nzuri.
Amen.
Mafundisho yote ya liturujia na kila aina ya uchafu kajaza humo ndani. Bwana nzuri.
Amina.
Kila takataka na ibada zote za sanamu kajaza humo ndani.
Amina.
Bwana amekasirika kuelekea siku za mwisho. Ndio maana anaachilia ujumbe wa maonyo ili watu waweze kurudi, watubu dhambi kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Ndio ndugu yangu, endelea ndugu yangu.
Amen.
Amen.
Ndio,
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ndio, jina la siri limeandikwa. Yes, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Narudia tena eh?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu namba moja, mama wa makahaba namba mbili, na machukizo ya nchi. Manga ngapi hiyo?
Na
Tatu. Rudi kwenye Ufunuo sura 13 mstari wa 15, 16, 17, 18 ambayo tuliona kwenye siri zilizopita.
Amina.
Mwanzo alikuja na kubadilisha kalenda, badala ya kuwa siku ianze asubuhi kwenda saa 12 mchana, masaa 12 mchana, kutoka saa 1 usiku kuja 12. Mwanzo yeye akaweka kalenda yake inaanza saa 6 usiku.
Amen.
Saa 6 kukuja kwa saa 12 kengele ya kwanza inagonga.
Amina.
Mwanzo hapa.
Amen.
Sita ya kwanza hiyo. Sita ya kwanza anajulikana hapo, umeelewa?
Amina.
Namba moja hiyo, umeelewa? Ya pili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 mchana wanagonga nyingine ya pili.
Amina.
Umeelewa hapa?
Amina.
Sita ya pili hiyo. Kuanzia saa 7 mpaka saa 12 anagonga kengele ngapi? Ya tatu, masaa 6 mangapi ya tatu? Sasa tunachukua haya masaa 6 6 6 6 ambayo ni 666, ichukue ilete kwenye hilo andiko hapa.
Amina.
Hebu isomee hapo. Anajulikana nani? Jina lake limeandikwa kwenye kipaji cha uso wake. Namba moja.
Babeli Mkuu,
Babeli mkuu, sita ya kwanza.
Amina.
mama wa makahaba na
Mama wakaba, sita ya pili.
Amen.
machukizo ya nchi.
Machukizo ya nchi sita tatu.
Ya tatu.
Ukichukua hizi sita tatu unakuja kwenye miungu watatu ambao wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amina.
Unganisha hapo utaona machukizo na machafu yote ambayo Bwana aliyasema kabla kuweka msingi wa ulimwengu. Ndio maana leo Yesu anaachilia ujumbe wake kuelekea moja siku za mwisho.
Amina. Amen. Amina.
Ndio, endelea ndugu yangu.
Amen.
Amen. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Amina. Kwa amelewa kwa damu ya watakatifu. Kwa nini? Wakati dola ya Roma inainuka ulimwenguni, bwana mazuri hapa.
Amina.
Walipobadilisha utaratibu wa kwenda kwenye imani ili waweze kutawala dunia, bwana mazuri, kwa njia ya mfumo wa dogma.
Amina.
Dogma nilisema ni neno la Kilatini lakini imetokana na lugha ya Kiyunani, bwana mazuri, au Kigiriki, ikimaanisha ni mfumo wa madhubuti unaoandaliwa na watu kwa ajili ya kudhibiti imani za watu ili watu waweze kutawaliwa kwa njia rahisi.
Amina.
Bwana mazuri.
Amen.
Walipoanzisha mwaka 325 katika baraza la Nikea kuleta miungu watatu ambayo haikusemwa katika Biblia ya Kiebrania ambayo ina vitabu 66, Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27, ukijumlisha bila shaka utapata vitabu 66. Hakuna mahali kokote nabii alisema mbinguni kuna miungu watatu. Maana mazuri. Manabii wote wanasema mbinguni waliona kiti cha enzi kimoja tu kimekaa.
Amen. Amen.
Yohana anasema kimoja, Ezekiel anasema kimoja, Musa akaweka pale hekalu kwenye ile maskani pale jangwani, aliweka pale ndipo akaweka kiti kimoja. Bwana nzuri.
Amina.
Nenda kwa Sulemani anajenga hekalu anaweka kiti kimoja. Sasa na wahoja hawa wana theolojia, mwaka 325 miungu watatu walitoa wapi? Bwana nzuri. Ndio maana leo Yesu anafunua mambo haya ili watu waweze kujua kwamba nini kilitokea.
Amina. Amen.
Bwana nzuri. Na Yesu aliwajua mambo kabla hayajatokea.
Amina.
Ndio maana alificha mambo haya, Bwana nzuri, mpaka wakati wa mwisho katika mahesabu ya kiroho.
Amina. Amen.
Sasa hapa nataka hebu rejea tupate point hapo, ndio.
Amina.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu.
Amina. Amelewa kwa damu ya watakatifu, kwa sababu kuanzia karne ya tatu baada ya mwaka 325 mpaka wastani wa karne ya 15, Bwana nzuri hapa.
Amina.
Dola ya Roma iliua watakatifu duniani zaidi ya milioni 68.
Amen.
Waliokataa mafundisho ya Roma, Bwana nzuri hapa.
Amina.
Waliokataa mafundisho ya miungu watatu, waliokataa kila takataka, waliuawa na dola ya Roma.
Amen. Amina.
Wengine walilishwa kwenye simba, wengine walichoma moto. Bwana Yesu. Ndio maana hapo Mungu anataja kwamba huyo mwanamke, kumbuka wakati jambo lile linatabiriwa mwaka 96, kwa hiyo 98 ilikuwa karne ya kwanza. Bwana Yesu. Jambo hili halijatokea, Mungu alishaona, aliyajua kwamba halijatokea. Mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu, ameua watu, amelazimisha watu kufuata dini, Bwana Yesu, na mfumo wa kiimani, dogma ambayo itoka na Bwana. Ndiyo ndugu yangu, endelea.
Amelewa kwa damu ya watakatifu.
Amina, amina.
Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Amina, amina.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Amina, amina. Sasa hapa watu lazima waelewe mashahidi wa Yesu. Hebu rejea hapo ili tufafanue vizuri. Ndio.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu,
kwa damu ya watakatifu namba moja,
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Mashahidi wa Yesu ni mashahidi wa Agano Jipya. Damu ya watakatifu hawa ni Waebrania, Bwana ambao dola ya Roma iliwaua hawa, Bwana Yesu.
Amen.
Iliwaua vibaya sana ulimwenguni, Bwana Yesu. Yes, ni hapo na hukumu iko juu yao. Ndio maana kuelekea siku za mwisho Urusi inainuka kwenda kulipiza kisasi cha mauaji. Bwana Yesu. Mauaji ya watakatifu, Bwana Yesu, na pia mauaji ya Waebrania, Bwana Yesu, lakini pia mafundisho ya udanganyifu ambao Bwana bila shaka yote anaenda kuleta hukumu kuelekea siku za mwisho kupitia dola ya Urusi ambayo inaenda kuinuka duniani. Ndio. Ndio ndugu yangu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Amina, amina.
Na yule malaika akaniambia, Kwani kustaajabu?
Amina, amina. Kwani kustaajabu?
Nitakwambia siri ya mwanamke huyu.
Yes.
Na ya mnyama huyu amchukuae.
Sikilizeni hapo. Hapo anataka watu walipate. Siri ya mnyama huyo, ani siri ya mwanamke huyo na huyo mnyama anayemchukua, ambaye ni yule ndiye mwanamke amekaa kwenye mamlaka isiyo yake. Ndio ndugu yangu.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu.
Amina, amina.
Na ya mnyama huyu amchukuae.
Amina, amina.
Mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Amina, amina.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayupo, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu.
Sasa hapo hapo watu wanataka walipate hilo. Bwana huyo mnyama anakuambia siri ya huyo mnyama alikuweko naye hayupo. Yupi huyo alikuweko? Alikuweko, hiyo ndio ile dola ya Roma, I mean dola ya Babeli ya Nebukadnezar.
Amina.
Ilikuwepo ikapasuliwa.
Amina.
Kutoka pale Mungu akaanza kuhesabu zile saba. Kutoka kwenye Macedonia kuja kwenye dola ya Terasi, kuja kwenye dola ya Epirasi, kuja kwenye ile dola ya Misri ya Kiyunani, kuja kwenye dola ya Syria ya Kiyunani, kuja kwenye dola ya Roma, mnaona ile ya serikali, kuja kwenye dola ya Roma inayotawala imani yenye mfumo wa dogma duniani, mnaona Mnaona, hebu endelea ili watu waweze kupata.
Amina.
Ndio. Sasa anasema huyo mnyama alikuweko naye hayupo. Kwa sababu unabii huu unatoka mwaka wa 96 kwenda 98. Russia haipo duniani, mnaona?
Amina.
Haipo. Russia ilianza kuonekana ulimwenguni kwenye karne ya 9. Sasa Mungu anamwambia, malaika anamwambia nabii kwamba angalia jambo hili, huyu mnyama alikuweko lakini sasa hayupo duniani, lakini atakuja ulimwenguni. Ni yupi? Ndio huyo Urusi, na Urusi ndiyo dola ya Babeli kubwa.
Amen.
Inaitwa the Great Babylon. Ile ya Nebukadnezar ilichora hii hapa. Ile ya Nimrod ilichora hii hapa. Hii ndio the greatest Babylon, dola ya mauaji, dola ya mauaji na ukatili ulimwenguni. Ndio maana huyu mnyama anaonekana ni mwekundu na yule joka nani? Ni mwekundu katika mahesabu. Ndio ndugu yangu.
Amina.
Ndio.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu.
Yes. Umeona huyo mnyama atapanda kutoka kuzimu. Huyo ni nani? Russia. Ndio ndugu yangu.
Na kwenda kwenye uharibifu.
Umesikia hiyo? Atakwenda kwenye uharibifu kuelekea siku za mwisho kabla kuja kwa Yesu. Na moja kati ya uharibifu anaofanya ni ule ambao anafanya pale Ukraine. Umeelewa vizuri? Ni biblical. Mungu alisema mambo haya yatatokea kuelekea siku za mwisho. Ndio ndugu yangu.
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amina, amina.
Watastaajabu wamuonapo yule mnyama.
Russia itafanya mambo makubwa itakayosababisha dunia. Lakini wateule wenye ujumbe wa saa, mwana hatutastaajabia mambo haya. Tutamstaajabia Bwana mashuhuri wetu Yesu Kristo. Mungu mashuhuri kabisa wa zama zote. Ndio ndugu yangu.
Watastaajabu wamuonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako,
ambayo ni dola ile ya Babeli ya Nebukadnezar, mwana ambayo ndio ile ambayo ya Nimrod, mwana ndio ile ilifanywa marejeo.
Hayuko naye atakuwako,
naye yupo, atakuwako Yesu. Ndio ndugu yangu.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Ndio maana leo Yesu anaachilia ujumbe wenye hekima kuwatoa wanadamu warudi kwenye ujumbe wa Yesu. Ndio maana leo nawaambia dini na madhehebu, Urusi atakusanya dini zote na madhehebu ataiweka mkononi mwake kuelekea moja siku za mwisho. Tubu dhambi, geuka. Ni hatari inayokuja ulimwenguni.
Rudi kwa Yesu. Mwamba mashuhuri Yesu anarudi. Ndio ndugu yangu.
Amen. Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Yes, akili hii ni ipi? Ni akili ya ufunuo wa Roho.
Amen.
Theologos, wazo kuu la Mungu lisilo na hitilafu, au unaweza kuliita Elologos, wazo kuu la Mungu lisilokuwa na hitilafu, kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maumbo. Bwana anawabariki. Leo ni siri za 13, tutaendelea katika siri za 14 hapo hapo tulipoishia. Tuone huyo mnyama, tuone huyo mwanamke, tuone hivyo vichwa saba na mahesabu yote.
Amina. Amen.
Kutoka hapo tutarudi tena kwenye Ufunuo 13 kwenda Ufunuo 12, tutakwenda kwenye Danieli sura 7, tutarudi kwenye Danieli 8, kutoka hapo tutakwenda Danieli 2 na Danieli 4 kuleta mahesabu kuelekea siku za mwisho.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Bwana anawabariki. Leo ni siri za 13, ndio.
Amen. Amina. Amina.
Amen, amen. Msikilizaji wa Mega FM, unaendelea kupata ujumbe wa neno la Mungu, lakini nikukumbushe namba za simu ambazo unaweza kupiga simu na mtumishi wa Mungu akapokea kwa ajili ya maombezi. Namba hizi ni 0783 520 700 au 0716 270 137, 0783 520 700 au 0716 270 137. Lakini kumbuka kwamba kesho ibada ni kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi mpaka majira ya saa 8 kamili mchana. Na kipindi ni saa ya ujumbe, maombi, maombezi, ushuhuda na unabii. Msikilizaji popote pale ulipo, kama una mgonjwa, kama una shida mbalimbali, piga simu. Mtumishi wa Mungu yuko hapa studio, atapokea kwa ajili ya maombezi.
Ngoja tumsikilize huyu. Hello? Hello? Ndio, ubarikiwe. Amina, amina. Naongea na nani kutoka wapi ndugu yangu? Au kutoka Usalima. Ndio Zakayo, ubarikiwe. Karibu. Amina, amina. Amina, amina. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Amina ndugu yangu. Amina, amina. Kwa tusikilize na wengine. Hello?
Halo, shalom mtumishi.
Shalom, ubarikiwe na Bwana.
Amina. Mtumishi, maombi yako imenibariki na mafundisho yako mtumishi.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Sofia kutoka Ngulelo.
Okay, Sofia, ubarikiwe na Bwana.
Amina mtumishi.
Leo Mungu ananiambia nitoe funguo ya kufungua chochote, alafu ujitolee mwenyewe unabii, sawa eh?
Amina mtumishi.
Bwana asema hivi, amekupa funguo, nenda katabiri chochote unachokitaka, alafu Bwana Yesu atatokea mbele yako.
Amina.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Awe pia mtumishi.
Amina. Mungu ananiambia eneo la tumbo, tumbo lina shida gani Sofia?
Huko nilikuwa imenisumbua karibia mwezi mzima mtumishi.
Amina. Mungu ananiambia amekuponya na njia zako zote za kiuchumi zimefunguliwa.
Amina. Amina.
Amina, amina. Ubarikiwe Sofia. Sikiliza mwingine. Halo? Ndio, ubarikiwe. Halo? Ndio, naongea na nani kutoka wapi ndugu yangu? Naam? Ndio, Zuberi, karibu ndugu yangu, ubarikiwe. Amina, amina. Ni mahesabu ya mwamba mashuhuri Yesu mfunuzi wa mambo. Amina, amina. Mungu akubariki sana. Tafuta muda ndio siku tutakaa. Sisi huwa tunaruhusu watu waweza kuja kwa ajili ya kutaka kujua. Karibu sana kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe. Njoo ofisini. Tuko Ngaranumbe, kwa hiyo unashuka kama maji ya chai, unashuka eneo linaitwa Njia ya Ng'ombe, kituo kimoja baada ya Ngolelo. Kwa hiyo unakuja moja kwa moja kwenye maskani. Ukifika pale, chukua bodaboda, waambie tu nataka niende kwenye maskani ya Waaminio Ujumbe wa saa. Watakuleta. Vijana wote wanatujua. Mimi ofisini napatikana siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Wewe unanipigia tu simu unaniambia nakuja, basi tunaweka appointment then tunakutana, basi utauliza chochote, Bwana atatupa majawabu. Amina, Mungu akubariki sana. Amina, amina. Tusikilize mwingine. Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello?
Ubarikiwe na Yesu.
Amina.
Unaendeleaje? Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Anastasia, natokea Kisonko.
Ndio, na Anastasia, karibu.
Nikwambia ambaye mamangu anaumwa jicho.
Jicho.
Eh,
Aya, mwambie hivi, Bwana asema hivi, amefanya operation. Sawa eh? Amemponya.
sawa.
Yes, imeisha. Asema Mungu mashuhuri Yesu.
Sawa. Sawa.
Na we mwenyewe Mungu ananiambia umekamatwa na nguvu za umasikini, maelezo uchumi umekuwa mgumu. Bwana asema hivi, amefungua njia zako za kiuchumi.
Sawa.
Na Mungu ananiambia nikupe zawadi leo, natoa ufunguo wa kufungua chochote unachokitaka. Wewe toa unabii tu, fanya reference ya unabii huu unaotoa hapa. Chochote mbele yako itabiri, mwambie Bwana, Bwana anarejea unabii uliotoka redioni kupitia Mega FM 92.9 kwenye kipindi cha saa ya ujumbe, maombi, maombezi na unabii. Unaelewa vizuri? Toa unabii wa kitu chochote Yesu atafanya katika mahesabu.
Sawa. Sawa.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Sawa.
Amina, amina. Yule ndugu Vincent ambaye amini Zuberi ambaye amenipigia simu kutoka Maji ya Chai, Bwana ananiambia nitoe unabii kwako kama unaendelea huko kufuatilia redio hii ya Mega FM 92.9. Mungu ananiambia pia una kipawa cha kitume na kinabii pia. Kwa hiyo mtafute Yesu akupe mahesabu ya kiroho. Umeelewa vizuri? Kama unanipata moja kwa moja kupitia Mega FM 92.9 bila shaka. Halo? Naongea na nani kutoka wapi?
Mama wawili kutoka Mushono.
Ndiyo Mama Maureen, karibu mama.
Mama wawili.
Mama wawili.
Ndio.
Ah, okay, ubarikiwe na Yesu.
Amina mtumishi.
Za miaka mingi.
Nzuri sana.
Nimekupata sauti yako, nimeisikia.
Ah, ah.
Nimekukumbuka Yesu. Sasa Bwana asema hivi, Mungu ananiambia mizigo yako yote, matatizo uliokuwa nayo, Bwana ananiambia ameyachukua.
Ndio.
Namuona Yesu sasa hivi anachukua mizigo yako yote na fadhaa zako zote, kuanzia kwenye ndoa, kwenye uchumi na watoto. Asema mwamba mashuhuri Yesu.
Amina mtumishi.
Amina, amina. Imekuwa katika mahesabu ya kiroho.
Amina mtumishi.
Yesu, na Mungu ananiambia kuna kitu amefanya kwenye eneo lako. Umeelewa vizuri? Kwa Bwana asema hivi, anaondoa uchafu katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Na hakika imefunguliwa katika mahesabu.
Amina.
Imekuwa, ubarikiwe.
Amina.
Amina, amina. Tumsikilize mwingine. Halo?
Halo.
Ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Obedi kutoka Busarimu.
Ndio Obedi, karibu ndugu yangu, karibu, karibu.
Naomba uniombee na kajeraha hapa kifuani.
Ndio, ndio.
Alafu mafundisho yako yako vizuri sana.
Sio mafundisho yangu, mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzi wa mambo, ndio analeta hesabu zake kuelekea siku za mwisho.
Eh,
Bwana asema hivi, hiyo hali ya kama kuchubuka kwenye kifua, Bwana ananiambia ameikausha, kwa hiyo itaondoka hiyo.
Amina.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Amina. Ngoja tusikilize. Oh, okay. Kama utaweza kurudi hewani basi utanipigia. Halo?
Mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Ubarikiwe na Yesu.
Anataka
Naongea na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Mr. Samuel kutoka Mushono.
Ndio, ndio Samuel, ubarikiwe.
Mtumishi, naona nyonga zinauma sana.
Nyonga zinauma, Bwana asema hivi amekuponya.
Asante sana.
Imeisha, Bwana amekuponya.
Amen.
Amina, Mungu barikiwe sana. Halo?
Halo, halo mtumishi.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Magi kutoka Sanawari.
Ndio Mage, karibu.
Nilikuwa nataka nimwombee mtoto wangu mmoja na mapacha.
Ndio, ndio.
Mmoja inanisumbua sana usiku halali.
Ndio, ndio.
Pia naomba unifungue dirishani.
Haya, sio mimi nikufungue, ni Yesu. Mimi sina uwezo wa kufungua. Yesu mimi anachonionyesha ndio nasema.
Amina.
Kwa hiyo Bwana asema hivi, anamuona Yesu amekuja, sawa eh?
Ndio.
Anarekebisha hiyo nani hiyo mtoto, sawa eh? Kwa hiyo kuna kitu Bwana anaondoa ndani ya huyo mtoto, kwa hiyo hali itaondoka.
Amina.
Umepata nzuri?
Eh,
Bwana anamuona anamfungua. Ni mambo ya kiroho, sio jambo la kibiolojia, ni la kiroho. Umeelewa vizuri? Kwa Bwana asema hivi amemfungua. Na wewe mwenyewe naona malaika wa Bwana ametumwa kwako kwa ajili ya kufungua uchumi, sawa eh?
amina.
Lakini pia funguo, leo natoa funguo. Bwana asema hivi amekupa funguo, tamka chochote unachokitaka.
Amina.
Umeelewa vizuri? Na pia naona Yesu anakarabati ndoa yako katika ufunuo. Umeelewa vizuri? Yes, upendo wa familia Bwana ameurejesha katika maisha yako.
Amina.
Amina, amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Lakini Mungu ananiambia msikilize mumeo.
Amina.
Amina, ubarikiwe. Halo?
Shalom, ubarikiwe na Yesu. Bila shaka naongea na Vincent, maana nimesave namba yako hapa. Ah, okay, sawa sawa sawa. Karibu karibu. Ndio ndio. Sasa nisikilize vizuri. Hiyo hali ya kuwashwa, hiyo hali kama ya mchanga ya kupoteza kuona, uhafifu wa kuona, Bwana ananiambia nimeondoa, sawa eh? Na hakika ameondoa, imekuwa. Kwa hiyo imeisha. Amina, Mungu akubariki. Amina, amina, ubarikiwe sana. Amina. Tufafanue kidogo, naona bado dakika 4, sawa, ili watu waweze kulipata katika mahesabu ya kiroho kwamba unabii sio maombezi, unabii ni Yesu anazungumza.
Amina.
Umeelewa zaidi?
Amina.
Mwamba mashuhuri anafunua mambo. Kwa hiyo ukitabiriwa, basi wewe shika hicho ambacho Bwana Valen ametabiri katika mahesabu ya kiroho.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amina. Amina.
Umeelewa vizuri? Ndio ndugu yangu, karibu.
Amina amina. Kwa wale ambao huenda ndio mara yao ya kwanza leo wamefungulia redio na walitamani kujua ili ujumbe huu umeanzia wapi, basi moja kwa moja unakwenda kwenye akaunti yetu ya Felix, unaandika pale Felix Mangosongo Ministry na utapata series zote, kwa sababu ni series ya 12, basi utakuta kutokea series ya kwanza mpaka series ya leo, fuatilia pale. Kwa series ya leo hatukuweza kwenda live, lakini hiyo itarushwa. Basi utakapoingia pale kwenye YouTube utakuta muunganiko wa somo zima hili na huko tunakoelekea. Basi Bwana anawabariki.
Amina, amina. Hapo katika kuongezea, manake hii series ya leo tutakapoirusha haitatokea kwenye eneo la live, itakuwa kwenye eneo la video. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia katika series hii, series itakuwa kwenye eneo la video, bila shaka tutairusha bila shaka.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwamba Mashuhuri kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya kuleta mahesabu yake kuelekea siku za mwisho. Utaendelea tena kupiga simu kwa sababu muda bado, lakini hata tukitoka hapo utaendelea kupiga simu, lakini kesho ijulikane kwamba kesho ni ibada saa 3 kamili Melozole. Ibada yetu inakwenda mpaka saa 8 Melozole, na tuna vipindi tofauti tofauti kwenye ibada Melozole.
Amen.
Kuna maombi binafsi. Baada ya hapo tunaingia kwenye utangulizi. Kuna wahubiri wa utangulizi wanafanya marejeo ya jumbe mbalimbali Melozole.
Amina.
Baada ya hapo tunaingia kwenye kipindi cha kumwimbia Bwana. Baada ya hapo kunakuwa na uimbaji binafsi, tunaruhusu watu binafsi walete wimbo, yaani jumbe kwa njia ya uimbaji. Baada ya hapo tunakuwa na vijana wadogo kabisa wenye rika la miaka 8, 10, 12 mwezore kwa ajili ya mpaka 15, wanaleta utangulizi wa mahubiri, wanakuwa wawili ambao wanatumia dakika mbili mbili au dakika 3.
Amen.
Baada ya hapo ndiko sasa ujumbe wa siku. Na kwenye maskani yetu ujumbe ambao tuna huko jukwani sasa hivi inaitwa tunda la wakati wako katika mti wa uzima. Leo ilikuwa ni series ya 6, kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye series za 7 kuelekea moja siku za mwisho. Na kwa nini tunda la wakati wako katika mti wa uzima? Tunda la wakati maana lazima kwanza uipate mbegu ya mti wa uzima, umeelewa? Kwa hiyo tunafanya makokotoo ya kimahesabu ya ufunuo wa roho kutoka kwenye mahesabu, kutoka kwenye agano la kale kuja kwenye agano jipya, kuleta mahesabu na pale pale za maandiko yote yanathibitisha kwamba mambo haya yalitoka kwenye zama za roho.
Amina.
Tutawapeleka kwenye zama za roho kuleta mahesabu yote ili tuipate ile mbegu, alafu tuupate ule mti wa uzima, alafu itokee lile tunda la saa yako, ili uweze kula, ili usidanganyike na mafundisho ya udanganyifu ambao watu walikaa chini wakaleta mifumo ambayo haitokana na Bwana.
Tumalize na
Amina.
Tumalizie huyu.
maombi mtumishi, maana muda sio rafiki.
Amina, amina. Okay.
Tumalize na maombi maana muda sio rafiki.
Okay, huyu ndugu.
Endelea kupokea hata kutoka studio.
Halo, halo.
Naitwa Upendo
Ndio Upendo kutoka wapi ndugu yangu?
kutoka Chekereni Arusha.
Ndio, ndio, karibu, karibu, karibu Upendo.
Ndiyo.
Ndio, nikusikilize Upendo. Halo.
Tumalize na maombi mtumishi, muda sio rafiki.
Okay, basi naona amepotea.
Tumalize na maombi.
Okay, sawa. Lakini uwe Upendo ambao umenipigia sasa hivi usikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, shida yako, maumivu, mateso na kila aina, Bwana asema hivi ameondoa, ameondoa, na Mungu ananiambia nitabiri kwako. Maelezo ya uchumi umefunguliwa, na pia Bwana asema hivi anatuma hiyo funguo, fungua chochote unachokitaka katika mahesabu, Yesu atafanya. Mungu na awabariki. Basi tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kumaliza kipindi hiki mashuhuri cha Yesu kinachomtambulisha mwamba mashuhuri Yesu, mfunuzi wa mambo, Mungu mashuhuri kabisa wa zama zote.
Amina.
Kutoka kwenye zama za roho kuja kwenye zama za maombi za Agano la Kale, kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya, alafu tunarudi kutoka kwenye Agano Jipya ambayo ni Agano la Roho, tunarudi tena katika zama za roho.
Amen. Jipya.
Ndio maana unyakuo wa kanisa ni kwenye siku ya unyakuo, maana ni ile badiliko, tunarudi kule kwenye zama za roho, tunakwenda kwenye karamu ya Mwana-Kondoo kule juu mbinguni miaka 3 na miezi 6, wakati ulimwengu huu utakutana na watu watenda dhambi, watakutana na dhiki kuu. Baada ya hapo Yesu atashuka kwenye vita ya Armagedonia, atawatetea 144,000 sawa na Ufunuo sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Na Ufunuo sura 12, 14 mstari wa kwanza, bwana atakapookoa wale 144,000, ndiko hapo Yesu atajifunua ndani ya Israeli kama mfalme, mwanzo, kwa sababu Waibrania wanautangaza ufalme, sisi watu wa mataifa tunamtangaza mfalme.
Amina.
Baada ya hapo ndipo tunakwenda kwenye utawala wa miaka 1000. Baada ya hapo mbingu tunakuja kwenye hukumu ya kiti cheupe. Baada ya hapo tunakwenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya, tunarudi kwenye zama zetu za roho tulipokuwa na Bwana mashuhuri Yesu. Hatuwezi kufuata mauzauza na machafu ya ulimwengu. Umeelewa vizuri? Bwana awabariki.
Amen.
Basi tuingie kwenye maombi.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema Yesu. Asante kwa ajili ya fadhili zako mfalme. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako sahi. Yoyote ambaye Bwana anasikiliza ujumbe huu, Bwana anasikiliza maombi haya sahi Bwana, tunaachilia uwezo wako na nguvu zako Yesu. Tunaachilia mamlaka yako Bwana wa rehema Yesu. Tunaachilia malaika zako Bwana wa rehema Yesu, wakapite kila mahali kwa uwezo wa ufunuo wa Roho wako Bwana, wakapenye kila mahali, kila mwenye matatizo, mwenye madeni, mwenye kila namna Bwana, mateso yote ya kibiolojia, mateso yote ya kichawi, saa hii napeleka nguvu ya Bwana saa hii, walioko mahospitalini, walioko magerezani, walioko kwenye kesi mbalimbali za uonevu saa hii Bwana, ninatangaza saa hii kufunguliwa, ninatangaza saa hii Bwana wa rehema Yesu, ninaangusha nguvu zote za kinajimu, naangusha nguvu zote za wachawi na kuanga, wahubiri wote feki na wadanganyifu ulimwengu, saa hii wote tunafunga nguvu zao, tunateketeza kwa jina la Yesu, tunaharibu mipango yote ya Ibilisi, bomoa kila mahali kwa jina lako takatifu Yesu. Saa hii Bwana wa rehema Yesu, napeleka neema yako ndani ya mioyo ya watu wanaofuatilia ujumbe huu Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Bwana wa rehema Yesu. Tunaweka uwezo wako na nguvu zako na anwani yako maalum, anwani ya ufalme wa Mungu katika zama zote, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za roho za Agano Jipya. Kutoka hapa tunarudi katika zama zile za roho tulipokuwa na mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo, Mungu mmoja, Mungu mashuhuri kabisa, Mungu wa zama zote.
Zote.
Bwana na awabariki. Amina.
Amen.